Haijafa mpaka ekonje emene witete iko tango uwa mwema osibyale akobyalwa atango uwa kwanza ashicho tanacho akabata abe chanjiwe.
Amen.
Sasa leo watu wana matumaini kwamba mtu akifa hawezi kufufuka tena. Hapana. Paulo aliwaita wapumbavu. Kwa hiyo maandiko yanasema hivi, ukienda kwenye Wathesalonike 14 mstari wa 13 anasema hivi, hatutaki msijui habari zao waliolala, msije mkawe na matumaini, maana tunaamini kwamba waliokufa katika Kristo watafufuka. Bwana Yesu atukuzwe sana. Na kama wewe uko hapa kwamba mtu akifa pero lwawa, unajidanganya. Mtu akifa atafufuka, na kila mtu, hata mlevi, hata mchawi, hata mloji, hata bichimbi, hata biyecha, hata wabo bose botangocho, watu wote watafufuka. Lakini sasa aina mbili za ufufuo. Wamoja watafufuka kwa aibu, lakini wengine watafufuka na kelele za uzima wa milele. Ndio wale walioshinda ziki za dunia hii. Bwana Yesu atukuzwe sana. Tutakachokielewa ni kwamba kila mtu ambaye atakayekufa atafufuka, lakini atafufuka kwa ufufuo gani? Je, atafufuka kwa aibu? Na kwa nini afufuke kwa aibu? Na matokeo ya kufufuka kwa aibu ni matokeo gani? Haleluya.
Amen.
Ukifufuka kwa aibu, motoni. Na huku motoni utaishi milele katika moto, ziwa la moto milele. Na wale waliolala katika Kristo watafufuka na wao. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Na wao wataishi milele katika uzima wa milele ndani ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Ukiwa hapa, tukiwa hapa, tujue kwamba ufufuo upo, mtu asikudanganye. Omuntu hapana oyenda lakimani lichwa unachimbeleloni bo mtu ana wapere lwawa bope apere bado talwawo pere ocho apere alobe yilola ocho a bile. Na ili kwamba ufufuke katika ufufuo wa uzima ambao unampendeza Kristo ni kuacha maovu na kumtegemea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen.
Amen.